Inasema Pilato aliwauliza makutano, mnataka niwafungulie nani kati ya Yesu Mnazareti na Baraba? Watu wakasema, tufungulie Baraba, lakini huyu muondoshe. Haleluya! Hata leo nataka tuelewe ya kwamba Yesu alisimamia sehemu ya Mungu hapa duniani. Baraba naye alisimamia sehemu ya Shetani. Lakini hata leo mwanadamu ni yule yule, hajabadilika. Na siku ya leo badala ya mwanadamu kuchagua Yesu, anachagua dunia ambayo mwisho wake ni hasara, ambayo mwisho wake ni mbaya kweli. Nimesikia tuko na wasomi wengi na ni vizuri, tuna mpaka wabunge hapa. Lakini jambo la kusikitisha, sikusikia mbunge hata mmoja amesimama hapa akasema bungeni tumepeleka hoja ya kutaka kujua hawa watu wakifa wanaenda wapi, maana hawarudi. Wao umesikia? Lakini watapeleka habari ya kwenda kuzungumzia jinsi ambavyo watatatua magonjwa. Haleluya. Watapeleka shida za barabara, watapeleka shida za chakula, njaa na kadhalika. Lakini hakuna mbunge hata mmoja wamekaa bungeni hata siku moja na nikasikia wamepeleka hoja ya kuuliza hawa watu wanapokufa wanaenda wapi, maana hawarudi, na badala ya wao kurudi sisi tunawafuata. Tuchunguze na usomi wetu na tutafute ni wapi watu wanaenda. Na nadhani hapo ndipo mwanadamu amefeli. Wasomi ni wengi, wamekaa madarasani, wana madigirii, lakini sikusikia msomi akisema ya kwamba nimetafuta kusoma, nitafuta kujua watu hao wanakufa kila siku tukizika, wanaenda wapi? Na wakienda hawarudi. Badala yake wewe ni mtarajiwa wake, na tunatoka hapa na labda kesho kutwa ni kwako. Haleluya. Lakini ni nani anayejiuliza wanaenda wapi? Kuna hatari. Hii ni ishara ya kwamba badala ya wanadamu kuchagua Yesu, wamechagua mali ya ulimwengu. Na kisha kesho unakufa, unaiacha, unaenda mikono mitupu, kama huyu aliyeambiwa ya kwamba atengeneze jeneza lake atoe mikono mitupu nje. Lazima kuna mahali kunakoseka. Lazima kuna mahali ambapo tunastahili kuchunguza, na hakuna mahali pengine tunastahili kuchunguza. Ni neno la Mungu linasema nini? Maana kupita mwanadamu unapita. Biblia inasema, Yesu akasema, mbingu na nchi zitapita, lakini neno langu halitapita kamwe. Na ikiwa mbingu na nchi zitapita, ina maana gani? Ina maana ya kwamba ubunge ulionao utapita. Ina maana ya kwamba uwakili wako utapita. Haleluya. Ina maana ya kwamba udaktari wako unapita. Ina maana ya kwamba digrii ulizo nazo zinapita. Ina maana ya kwamba manyumba na magorofa uliyoyajenga yanapita. Ina maana ya kwamba magari unayojivunia yanapita. Haleluya. Ina maana ya kwamba hata urais, ukiwa rais wewe pigana tu, tafuta kura upendavyo, lakini jua hata ukiwa rais, urais pia unapita. Useneta ulio nao uko barabarani unaenda. Lakini Biblia inasema, Yesu akasema, lakini neno langu halitapita kamwe. Na ikiwa ni neno litabaki, imetupasa Kulichunguza sana hili neno. Imetupasa tulichunguze sana hili neno. Nasema na wewe, nasema nanyi wasomi mlioko hapa, acheni ujanja ambao hautawasaidia. Chunguzeni maandiko yanavyosema, maana hapo kwenye maandiko ndiko kwenye destiny yako, si masomo yako. Wabunge ambao mko hapa kwa mazishi, chunguzeni sana maandiko. Wacha kuruka huku na kule na ubunge. Nataka nikuambie, unaruka na vitu ambavyo havitakusaidia. Siku ya kufunga macho kwako, ubunge wako hautauona ukikusaidia. Haleluya! Chunguza maandiko wakati unapoweka masomo yako mbele kuliko Yesu. Tambua ya kwamba tayari umekwisha chagua Baraba, umemkataa Mungu. Wakati unapoweka mali zako mbele kuliko kumweka Yesu, tambua ya kwamba umekwisha mkataa Mungu na umechagua Baraba. Wakati una ujuzi wako mbele kuliko kumweka Yesu moyoni mwako na nafsini mwako kuwa namba moja, basi tambua tu umekwisha kumweka Baraba mbele yako na umemkataa Yesu. Chaguo ni lako mwanadamu, utachagua njia gani? Kila mtu ana haki ya kuchagua njia yake.